E bwana, Allan Okello kutoka katika klabu ya soka Young Africans ametoa maneno yake ya mwisho na utashangaa. Kijana amekuwa na nyota kali sana katika kikosi cha soka cha Young Africans, amekuwa na uwezo wa kujiamini, lakini pia amekuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao ni wa muhimu sana kwa Petro Goncalves ambaye ni kocha mkuu wa klabu hiyo. Kumbukwe Young Africans wana wachezaji wengi ambao ni mastaa, lakini Allan Okello amekuwa miongoni mwa wachezaji pendwa zaidi katika kikosi cha wananchi cha Dar es Salaam Young Africans, na nadhani hii ni kutokana na ubora mkubwa sana ambao amekuwa nao kijana. Amecheza mechi zake mbili tu, lakini ubora umekuwa mkubwa kuliko ambavyo watu wanafikiria, na nadhani hii tayari inamletea ukubwa na inamletea uwezo wa kujiamini kuifanya kazi katika kikosi cha soka cha Dar es Salaam Young Africans. Yes, this time around unaambiwa no time to rest is a time of fighting, na ni muda ambao Young Africans wanahitaji kupata stahiki yao kwa maana ya kupata matokeo alama tatu kesho dhidi ya Dodoma Jiji pale Jamhuri, Majengo, mtaa Majengo pale ndipo ambapo kitawaka kati ya Dar es Salaam Young Africans na Dodoma Jiji. So Allan Okello kuna maneno ameyazungumza kama ishara ya kuonyesha kwamba kuna jambo lao wanalo. Ni jambo gani hilo? Basi sikilizia hapa mziki na usikilizie maneno ya Allan Okello alichokizungumza. Allan Okello anasema kwamba kuna wakati shima huwa ni bora zaidi kuliko manufaa au malengo. Unapokuwa na heshima malengo utayafikia, lakini pia manufaa utayafikia. Jambo kubwa ambalo Allan Okello analizungumza ni kuhusiana na ubora wa klabu ya soka Young Africans, lakini pia na kiwango chake. Anasema kwamba wapo tayari kuhakikisha kuwa wanapata matokeo, wapo tayari kuhakikisha kuwa wanaifanya Tanzania inafurahi kwa sababu ni miongoni mwa klabu kubwa sana Young Africans, lakini pia ndio klabu kubwa hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo kama ni klabu kubwa hapa nchini Tanzania inahitaji kuwa na support, lakini pia support inatoka kulingana na wachezaji wanavyojituma kuwapa furaha mashabiki zao. Yeye yupo tayari. Je, wewe mwananchi upo tayari? Ndicho ambacho wanakizungumzia hapa. Na Allan Okello kama ambavyo unajua ni kijana ambaye amekuwa na kiwango au kipaji kikubwa sana miguuni kwake, performance yake nzuri, lakini pia matumizi sahihi ya mguu wake wa kushoto, good feinting na passing skills ambazo amekuwa nazo. Kiufupi Allan Okello ana B zote, yani ball balance, ball magic, ball technique, ball control na vitu kadha wa kadha. Kwa hiyo kwa manufaa hayo timu iko sehemu salama, kwa sababu tayari timu ina uwezo wa kujimudu na kujiha.